Ni kizuizi cha hatua za mtu za mambo makuu kwenye maisha yake. Mtu anayeishi maumivu kwa kawaida huwa anapoteza uwezo wake wa kufanya. Unafanya kazi lakini una maumivu. Unafanya biashara lakini una maumivu. Upo kwenye ndoa lakini una maumivu. Wako watu wanaishi kwenye maumivu, na ndiyo maana umepoteza uwezo wako wa kufikiri na wa kutenda mambo. Unazila. Kuna nafasi fulani zinatokea mbele yako za maana, lakini unazila kwa sababu ya maumivu ulionayo ofisini, kwenye biashara, kwenye ndoa. Sasa wako watu wanaofikiri kwamba lazima tuishi maumivu kwenye ulimwengu, lakini jioni leo niko hapa kukuambia wewe unaweza kuyaishi maisha kwenye hii dunia pasipo maumivu kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa neema ya Mungu ambayo ipo. Acha maumivu yaishi maisha yake na wewe uishi maisha yako. Inawezekana wewe kuishi pasipo maumivu. Neema ya Roho Mtakatifu inaweza kukuweka juu ya hayo maumivu. Anza kumwambia Roho Mtakatifu akutoe kwenye hayo maumivu ili uweze kwenda mbele, kwa sababu maumivu yamezuia hatua zako za kwenda mbele. Kila unapofikiri kufanya jambo fulani, kwa sababu ulishawahi kuumizwa, unaona haiwezekani tena kuliendea hilo jambo. Umezuiliwa na maumivu kwenda mbele, lakini Mungu yupo leo kukusaidia kwamba uweze kufanya sawasawa na ambavyo wewe unataka kufanya. Hukuumbwa kuishi maumivu. Mungu akutoe kwenye hayo maumivu katika jina la Yesu. Amen.